Habari za wakati huu, natumai hamjambo, na kama ndio hivyo basi tunawaalika katika taarifa yetu ya habari kutoka hapa Azam 2. Naitwa Charles Hillary.
Naitwa Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Watazikwa wote wawili wakiwa pamoja, hawatatenganishwa.
Iringa ya zizima kwa simanzi, miili ya mapacha Maria na Consolata kupumzishwa kesho kutwa Jumatano.
Kwamba inaonekana hawa watoto toka wamezaliwa walikuwa na upumuaji ambao hafifu.
Madaktari wabainisha mateso ya kiafya waliyoyapitia mapacha Maria na Consolata.
Kwa sababu mkataba sisi na Maxcom hatuna mpaka hivi tunavyozungumza.
Hasara yazidi kuuandama mradi wa UDART, milioni 100 zayeyuka kwa sababu ya mgomo. Mji wa Iringa umezidi kuzizima simanzi ya kufariki dunia kwa mapacha walioungana Maria na Consolata Mwakikuti, waliopambana na maisha yaliyotia matumaini kwa miaka 22 iliyopita na kufikia kikomo Jumamosi usiku. Ni pale Consolata aliposema kwa mara yake ya mwisho maneno ya uchungu aliyomweleza muuguzi wao wakati huo, Dr. Faith Kundi, sisi tunakufa, ikiwa ni kama dakika 10 hivi baada ya kumwona mwenzake Maria akikata roho. Kwa watu wa Iringa na taifa kwa ujumla, kipindi chote cha miaka hii ya maajabu ya Mwenyezi Mungu kilikuwa cha kushangaza sana, lakini sasa hawapo tena. Iringa imepoa kuliko ilivyo kawaida. Mwandishi wetu Kakuru Msimu aliyeko Iringa hivi sasa anasema mipango ya mazishi ya vijana hawa walioonyesha ujasiri mkubwa inasubiriwa kwa shauku ya aina yake.
Kwa mujibu wa shirika hilo pamoja na serikali ya mkoa wa Iringa, shughuli za kuuaga miili ya mapacha hao zitafanyika katika chuo kikuu cha Katoliki Ruaha. Kwa sasa msiba huo upo kwenye makao makuu ya shirika hilo katika parokia ya Kihesa, jimbo Katoliki Iringa.
Sasa hivi tunatoka mochari kuchukua measurements zote. Watazikwa wote wawili wakiwa pamoja, hawatatenganishwa, na hata watu watawaona, watakuwa na viewing, kwa hivyo watu wataweza kuwaona, watakuwa walivyo. Ila katika kuandaa sanduku tunajaribu kuona lionekane ni watu wawili, lakini watakuwa pamoja kama walivyozaliwa pamoja, wameishi pamoja na watazikwa wakiwa pamoja.
Kwa pamoja na kwa familia na pamoja na Consolata Sisters tumekubaliana watoto hawa watazikwa Tosamaganga.
Kabla ya kukutwa na mauti Juni 2 mwaka huu, mapacha hao walikuwa wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa. Daktari bingwa wa magonjwa ya ndani Faith Kundi anaeleza kwa nini haoni umuhimu wa kuwatenganisha kabla ya kuzikwa.
Konso amemkalia, yani yuko juu ya Maria kama kwa tumboni. Kwa ina maana kama tutakata tumkate Konso kiwiliwili kuja juu. Kwa naona kuna a bit of complex pale.
Anna Mshumbusi ni mama mkubwa wa Maria na Consolata anayeishi jijini Dar es Salaam. Ameongozana kaka yao mkubwa David Mwakikuti ambaye ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya mapacha hao.
Baada ya mama yao kuugua sana, kwa sababu aliugua karibu kipindi kirefu, tuliwachukua na yeye alipendelea kwenda kwa nyumbani kwa sababu alikuwa anasisitiza anataka kwenda kwa baba.
Wafikie watu wengine ambao wanahitaji msaada kwa kile ambacho nitakuwa nacho, haijalishi kiwe kikubwa au kidogo, niweze kuwasaidia watu wengine. Hicho ndio kitu ambacho kikubwa ambacho aliniambia mara mwisho.
Azam News imefika Chuo Kikuu Katoliki Ruaha, mahali walipokuwa wakisoma. Kifo chao kimetajwa kuacha pengo kubwa ambalo ni vigumu kufutika.
Kulikuwa kuna wanafunzi licha ya wale ambao serikali ilitoa nesi, lakini hata wanafunzi wa chuo wakisaidiana na Dean of Students walikuwa wameweka zamu kwenda kuwauguza hapo hospitalini, wanalala, kuwapelekea chakula.
Kwa mapenzi ya Mungu, basi sisi kama wanafunzi tunamshukuru Mungu kwa yote. Wapumzike tu kwa amani, hatuna la ziada.
Mazishi ya mapacha hawa yanatarajiwa kufanyika Jumatano hii katika makaburi ya Kanisa Katoliki Tosamaganga nje kidogo ya manispaa ya Iringa, Na yataongozwa na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Tarasius Ngalalekumtwa. Kakuru Msimu, Azam News, Iringa.
Kwa muda mrefu, historia ya mapacha hao waliopambana na hali yao hii ya kuishi kwa kuungana hadi kufika chuo kikuu ilizungukwa zaidi katika mkoa wa Iringa, wakielezwa kwamba walizaliwa mwaka 1996 huko Makete, na baada ya kufariki kwa mama yao mzazi wakachukuliwa na masista wa kanisa Katoliki waliowalea hadi kufa kwao hapo juzi. Lakini kumbe asili yao pia ni kilomita 100 kadhaa huko mkoani Kagera.
Inaniuma sana, naupe.
Pole bibi.
Inaniuma. Inaniuma.
Hapa ni katika eneo la Kibeta, manispaa ya Bukoba, mkoani Kagera. Ni nyumbani kwa marehemu mchungaji Christian Mshumbusi, ambapo ni ujombani kwa marehemu Maria na Consolata ambao walipoteza maisha katika hospitali ya rufaa ya Iringa. Nimefika hapa nyumbani kwao ili kuweza kujua, je, wao wamepokeaje msiba huu?
Wananiumiza sana kwa sababu walipozaliwa niliwaomba waje huku. Mama yao alikuwa anafanya kazi huko, masista wakawakatalia, kasema mimi ni nesi, nimeusomea miaka 4, miaka 3 unesi, wanne ni wa nesi midwife. Watoto naweza kuishi nao nikawatunza mimi, wakawakatalia. Lakini nikasema wamewakatalia kwa sababu ya biashara, sio kutunza, ni biashara. Katulia. Sasa wamekufa mikononi mwao.
We mara ya mwisho kuwaona hao watoto uliwaona lini?
Mimi kwani nimekwendako? Aliyekwenda ni marehemu mume wangu, mimi sijaenda kuwaona, naona picha. Siwezi kusema uongo kuwa nimewagusa, sikuwagusa.
Hata hivyo, licha ya bibi huyu kwa masikitiko makubwa kueleza mambo mengi kuhusu marehemu hawa, bado kilio chake ni kuiomba serikali, lakini pia na shirika la masista la Maria na Consolata kutumia busara na kuwaleta marehemu hawa mapacha kuzikwa hapa katika ardhi ya Kibeta alikozikwa mama yao mzazi.
Hawakuniletea hapa. Kwa nini wasingeniletea hapa, wamziki karibu na mama yao?
Baada ya kuongea na ndugu wa marehemu Maria na Consolata ambao wanaishi hapa Kibeta, nimepata fursa ya kutembezwa katika makaburi ya familia ya marehemu mzee Mshumbusi, na hili ni kaburi la mama yao marehemu Maria na Consolata ambaye ni marehemu Naomi Mwakikuti ambaye alipumzishwa hapa mwaka 2003. Hakika Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kutoka hapa Kibeta mkoani Kagera, mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Ni kwamba hakuna mtu ambaye amewahi kuja kuomba watoto. Na mama yao alipofariki huko Kagera, kaka yake, maana yake mjomba wao, aliandika barua kwa shirika. Akasema tunawaachia masista wa Consolata waendelee kuwatunza hao watoto. Na tangia hapo hakuna mtu ambaye amewahi kuja kuomba. Kaka yao alipokuwa mtu mzima amekuja kuwaona, ila miaka mingi tu hakuna mtu ambaye alikuwa anakuja kuwaona. Ningependa kuhakikishia kwamba tumebaki na Maria na Consolata kwa hiari kabisa, hasa kutoka kwa wazazi walipokuwa hai, baadaye ndugu zao walioandika barua wakasema tubaki nao, na kwa kweli walisema tubaki nao kwa sababu ya hali yao ambayo ndugu hawangeweza kuwatunza tulivyoweza kuwatunza. Sisi ni watu wa Mungu na tumewatunza kwa jina la Kristo tu, hatuna lolote lingine lililotufanya tuwaweke. Kama yatima wengine tunaowatunza, na hawa tumewatunza kwa moyo na upendo mkubwa.
Ni Sister Jane Nugi, mkuu wa shirika la Maria wa Consolata. Taarifa za kimatibabu za hatua za mwisho za mapacha hawa Maria na Consolata zilizohitimisha maisha yao Jumamosi usiku zinasema walijikuta wakiwa na shida ya kupumua. Lakini kwa zaidi ya siku 153 mapacha hawa walipigania uhai wao kwa Kwenye hospitali mbalimbali na hasa kwenye hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili. Sasa hasa walikuwa na shida gani? Sheila Mkumba ameongea na madaktari Pauline Chale na Vincent Tarimo waliokuwa wakiwatibu.
Kwamba inaonekana hawa watoto toka wamezaliwa walikuwa na upumuaji ambao hafifu. Sana sana yule aliyekuwa analala chini, Maria. Na tuliweza kufanya kipimo cha CT scan. Wale walikuwa wana ulemavu wa maumbile ya kifua ambao tunasema kitaalamu walikuwa na ile chest deformity. Na hiyo ilihusisha uti wao wa mgongo, yani ile mifupa ya uti wa mgongo ilikuwa ime curve, alafu pia njia zao za hewa za ndani, yani zile tunaita bronchus, zilikuwa hazijakaa sawa sawa. Wanakuwa kwenye riski ya kupata maambukizi ya kifua mara kwa mara kutokana na kwamba oksijeni katika mapafu yao inakuwa ndogo, wanakuwa na hypoxia, kitaalamu tunaita hilo neno. Vile vile mapafu yao yanakuwa madogo. Kwa hiyo tunasema ile volume ya hewa inayoingia na kutoka inakuwa hafifu. Kwa hiyo wanakuwa na ile uendelevu wa uchovu wa misuli na ule upumuaji. Mwisho wa siku hao watu wanaingia kwenye complete cardiorespiratory failure ambayo huwa ndio inapelekea kifo chao.
Kumbe walikuwa wana uvimbe ndani ya kizazi. Yaani kana wana vizazi viwili, kimoja ile damu ya hedhi inatoka, kingine damu ya hedhi haitoki. Na tukaona kile kizazi kimoja ambacho damu ya hedhi haitoki kiwa kinajaa, damu inajaa ndani. Ndio tukawa tunafikiria labda tungefanya upasuaji ingeweza kusaidia. Lakini katika kufanya kufikiria swala la kufanya upasuaji, tukawa tunaangalia hali yao walivyo, moja. Pili, katika kutafakari tukaona hao walivyoungana hivi, bahati mbaya kwa sababu alikuwa na shida ya kifua vile vile, mmoja ikatokea la kutokea, huyu mwingine mtafanya nini? Kwa hiyo katika kujadiliana kama jopo tukaona kwa sababu sasa hivi hali yao wakati huo ikawa imeshaimarika baada ya kutibiwa, kulikuwa na shida ya damu na hiyo pneumonia, wakatibiwa pneumonia, wakapewa damu, wakawa wako wameshaimarika. Ile shida ilikuwa inakaa imetulia kwa wakati ule. Tukaona hakuna haja ya kufanya uharaka wa kusema ufanye operation na kutoa huo uvimbe wakati sio kama ni dharura. Tukasema vile basi kwa changamoto hiyo, wakati tumeshaimarisha tuifanyie kazi changamoto.
Kuna ushauri wowote ambao ulitolewa baada ya Maria na Consolata kuruhusiwa kurudi Iringa?
Tuliweza kufanya mkutano wa kifamilia na wale walezi wao, tukaweza kuzungumza na tukawapa sababu za kiutaalamu na familia iliweza kuelewa. Ilipendekeza au ilikubali kwamba okay, kutokana na kwamba hii ni sababu endelevu, kwa hiyo tunaomba tuwapokee au tuwachukue vijana wetu ili waweze kurudi katika makazi yao ya kudumu. Singeweza kuendelea kukaa ndani ya hospitali kwa sababu pia kukaa hospitali muda mrefu tunamweka mtu kwenye riski ya kupata tunasema ile maambukizi ya kihospitali. Waliondoka wakiwa na mashine yao ya kupumulia ambayo ilikuwa ina double function, yani ina uwezo wa kuwapa oksijeni kwa kawaida na inaweza kuwapa oksijeni pale ambapo labda wanahitaji ile pampu ya ziada.
Hospitali ya Muhimbili imepokea vipi kifo cha Maria na Consolata na nini ambacho mmejifunza kwa kuhudumia wagonjwa wa namna hii?
Kweli ilinisikitisha niliposikia kifo chao ile siku ya Jumapili, kwa sababu nilikuwa nimezoeana sana na Maria na Consolata, kwa natembea nao sana na walikuwa kunizoea sana, tuwa marafiki. Na hasa kilichoniuma sana nilikuwa najaribu kumfikiria yule ambaye alikuwa juu muda wote, ambaye alikuwa yaumi, alikuwa anaumwa sana Maria Consolata. Maana nilikuwa nafikiria hivi Conso alikuwa katika hali gani kipindi anamsubiri baada ya kuona mwenzake kwamba uhai ushatoweka. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba huyu akiondoka na mimi nitaondoka. Ni kama ni fundisho kwetu kwamba kesi kama hizi tufanye nini? Kwamba lazima tuwe na mwongozo ambao utatusaidia either kuwa na screening ya wajawazito wote, mkafanyia ultrasound wajawazito mapema, kuona hali kama ikitokea, kuweza kuwa either ile mimba kuikatisha isikaendelea, kwa sababu Ukiangalia wale ni binadamu watu wazima, lakini maisha kwa kweli wameishi kwa maisha mateso. Mateso sana. Nikisema kwa maana gani mateso sana, kwamba ule uhuru wa mtu binafsi haupo. Chochote huo ukiwa unataka hiki lazima ukubaliane na mwenzako. Kwenda chooni mwende pamoja. Kila kitu mfanye pamoja. Kwa hiyo hata kama hauna privacy yako, kwa hiyo huwezi jiamulia maamuzi yako, lazima umshirikishe mwenzako. Kwa hiyo hii ukiangalia kama ubinadamu kwa miaka 22 kweli ni torture kubwa sana.
Ni mwenzetu Sheila Mkumba alikuwa akizungumza na madaktari waliokuwa wakiwahudumia Maria na Consolata ambaye ni Dr. Pauline Chale, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani ya mapafu, na Dr. Vincent Tarimo, yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya wakina mama na uzazi. Na ili kupata habari zaidi ya mipango ya mazishi ya mapacha hawa walioungana ambayo yamepangwa kufanyika siku ya Jumatano, tunaungana moja kwa moja na mwandishi wetu Zuhura Zueri akiwa Iringa. Zuhura, tafadhali kama unatupata, hebu sasa tuambie mipango ikoje ya mazishi hapo Iringa?
Jioni hii kulikuwa kuna kikao cha mwendelezo wa kile kikao cha asubuhi, na kubwa ambalo limetoka katika kikao hiki ni kwamba ni ratiba ya maziko tayari imeshatoka, na saa 12 siku ya Jumatano asubuhi ambapo mwili wa marehemu utaenda kuchukuliwa katika hospitali ya rufaa ya Iringa na kupelekwa katika viwanja vya chuo cha RUCU kwa ajili ya kutolewa heshima za mwisho. Ratiba ya kutolewa heshima za mwisho zitaanza kuanzia saa 2 asubuhi na mpaka saa 4, lakini saa 4 kutakuwa na azimio la misa kwa ajili ya kuwaombea mapacha hawa Maria na Consolata. Misa hiyo itaenda mpaka muda wa saa 7 kamili mchana, na saa 7:30 basi ratiba ya safari kuelekea katika makaburi ya Tosamaganga yaliyopo katika wilaya ya Iringa vijijini ndio itakuwa imeanza kwa namna hiyo.
Asante Zuhura. Unaendelea kuangalia Azam News, naitwa Ivona, mwenzangu ni Charles.
Tukimwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza tutampongeza alizofanya katika kuikomboa nchi kiuchumi, alafu
Kwa juhudi anazozifanya. Tutampongeza pia kwa kuwa anapenda sana watu wa chini wainuke.
kwainuke. Alafu kingine tutakavyomuomba kwamba ajaribu kuwapatia upendeleo wale watu wote wenye ulemavu, japokuwa na watu wote pia, lakini watu wote walemavu, yani awachukulie yani awape la tatu zaidi.
Angalia kwa jicho la.
Rais Dr. Magufuli asema haridhishwi na utendaji wa Benki ya Kilimo kwa kutoa kopesha wakulima. Na mwanaume mmoja mkoani Geita aweka kambi juu ya paa la kanisa kwa siku 3 akipinga kunyang'anywa ardhi.
Karibu tumerejea tena, hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Rais Dr. John Magufuli amesema haridhishwi na utendaji kazi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, ambayo licha ya kuwezeshwa na serikali mtaji wa takriban shilingi bilioni 300 za kuwakopesha wakulima, lakini imekuwa haifanyi hivyo. Rais ameonyesha kutoridhishwa huko hivi leo alipozindua mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo, yani ACDP awamu ya pili. Temaluge Kasuga ana taarifa zaidi.
Ni katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. Magufuli anazindua mpango wa miaka 5 unaotarajiwa kutekelezwa hadi mwaka 2023 kwa lengo la kuendeleza sekta ya kilimo. Awamu hii ya pili ya mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo inatarajiwa kugharimu shilingi trilioni 13.8, ambapo serikali na washirika wake wa maendeleo watatoa asilimia 40 ya fedha hizo na asilimia 60 zitabaki zikitolewa na sekta binafsi. Sehemu ya wadau wanaoguswa na mpango huu ni wakulima.
ambapo Rais Dr. Magufuli anaona bado hawatendewi haki na Benki ya Maendeleo ya Kilimo.
Benki iko pale kwa ajili ya kukopesha wakulima. Serikali inakopa fedha kutoka African Development Bank ziende kwenye benki hii zikakopesha wakulima, yenyewe inazichukua hizo hela inakwenda kufanya biashara na benki nyingine. Ni contradiction. Na ndio maana nasema siridhishwi kabisa na utendaji wa benki hii. Kwa hiyo wakulima maana yake hawajapata mkopo wowote kwenye benki ya serikali. Sifahamu mkurugenzi huyo kama bado yupo anafanya kazi. Na saa nyingine benki hii inapotaka kukopesha inawatafuta matajiri wengine wakubwa wakubwa, na wengine wamedefault katika mikopo kwenye mabenki mengine, ndio wanataka kuwakopesha.
Pamoja na masikitiko hayo, Rais Dr. Magufuli akawatoa hofu wa Tanzania juu ya upatikanaji wa chakula nchini.
Sisi tumejitosheleza, na sio kujitosheleza tu, tunazalisha chakula cha ziada kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri. Asanteni sana Watanzania wote. Mathalani kwa mwaka 2015-16 tulizalisha ziada ya tani 2.87. Mwaka 2016-17 ziada ilikuwa tani milioni 2.6, na mwaka huu wa 2017-18 dalili zinaonyesha kuwa tutazalisha pia ziada ya chakula kingi. Mheshimiwa Waziri ameshaeleza hapa.
Rais Dr. Magufuli amewataka wadau wote wanaohusika na mpango wa kuendeleza sekta ya kilimo ASDP awamu ya pili kusimamia vyema utekelezaji wake ili kuleta mageuzi na tija katika sekta ya kilimo. Awali, Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba, tofauti na awamu ya kwanza ya mpango huu, awamu hii ya pili itajielekeza katika mazao machache ya kipaumbele katika kilimo, mifugo na uvuvi yenye kugusa watu wengi zaidi. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Mabasi ya mwendo wa haraka yamelazimika kutoa huduma ya usafiri bure jijini Dar es Salaam kwa siku mbili na kupata hasara ya zaidi ya shilingi milioni 100 kufuatia mgomo wa wafanyakazi wake ambao wanadai malimbikizo ya mshahara wao wa miezi miwili. Kwa mujibu wa kampuni ya mabasi hayo yaendayo haraka UDART, mgomo huo umetokana na madai ya mzozo wa makabidhiano ya mfumo wa kukusanya nauli kutoka kwa kampuni ya Maxcom Africa kwenda UDART. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
Ni katika ofisi ya kituo cha mabasi yaendayo haraka hapa Feri jijini Dar es Salaam, ofisi zikiwa zimefungwa na wahudumu wakiwa hawapo hapa na abiria wakiwa wanaendelea kupita katika njia hii, na leo ikiwa wanapanda mabasi haya bure. Na sasa tuende moja kwa moja kuwasikiliza wenyewe wahusika wasimamizi wa mradi huu wa mabasi yaendayo haraka. Je, kulikoni? Kwa nini leo abiria wanasafiri bure bila kulipa nauli?
Jumapili ya Juni 3 na leo mpaka muda wa saa 5 hivi, kwa sababu wahudumu wanaohudumia vituo mpaka mchana watu wengi sana kwa hawajafika. Kwa hiyo tukawa tumeamua tu watu wasafiri. Kwa maana jana Jumapili kuna na mapato kati ya milioni 55 mpaka 60. Lakini kwa siku ya kama Jumatatu hii nategemea unaweza ukawa na milioni 70 mpaka 80 mpaka 90. Kazi kwa ujumla wao wako 215. Ya, mpaka sasa hivi kwa wanadai mshahara wa Mei na Aprili. Maxcom kwa sababu mkataba sisi na Maxcom hatuna mpaka hivi tunavyozungumza, ndio chanzo cha haya yote, lakini tunaamini haya yote yatachukuliwa utaratibu ambao kuhakikisha kwamba mradi unalindwa kuepukana na namna ya hujuma zinazotokea. Mimi naweza nikaziita ni hujuma kwa sababu kuna vitu vinavyotokea kwenye mradi hapo unaweza ukiviangalia huoni ni vitu vya kawaida hivi.
Lakini Azam News haikuishia hapo, ikataka kujua hatua ambazo zimechukuliwa na wakala wa mabasi hayo DART, ambao ndio wasimamizi wa mradi.
Jambo hilo tumelichukulia hatua na kwamba tunatumaini kwamba halitaendelea kwa sababu mtoa huduma yani UDART ameahidi kwamba ataanza kuwalipa yani tangu leo, ndio maana wako kazini.
Na hapa basi ndio hayo mabasi ya mwendo wa haraka katika jiji hili la Dar es Salaam, abiria wakiwa wanapanda bure na kuendelea na safari yao. Jambo hili linalifanya tuzungumze nao.
Tunafurahia lakini huku tunasikitika, haingizi. Sijui kwa tatizo yenyewe hatuelewi sasa imekuwaje mpaka tunasafiri bure.
Kwa kama ameshindwa mradi, basi rudisha kwa serikali, serikali iweze kuendesha mradi.
Esther Bela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Uelewi nini sasa?
Sielewi kwamba kama Jumapili wanapata milioni 50 mpaka 60. Jumatatu siku za kazi zinafika mpaka milioni 90.
90,
Kwa nini wafanyakazi hawalipwi mishahara? Ndio kitu ambacho mimi sielewi.
Hilo kweli na mimi sielewi. Tukirejea tutaangazia makala ya Ufunguo leo inaangalia changamoto ya udahili katika vyuo vikuu hapa nchini. Na ukarabati wa soko la kimataifa la samaki Feri jijini Dar es Salaam waanza.
Naam, tunawakaribisha kwa mara nyingine tena katika taarifa yetu ya habari, na sasa ni makala ya Ufunguo na Faraja Sendegea.
Hiki ni kipindi muhimu kwa wahitimu wa kidato cha sita kujua mustakabali wao kitaaluma baada ya matokeo yanayotarajiwa Julai mwaka huu 2018. Wako wanaotafuta ushauri kwa sasa wakati wakisubiri matokeo, na wengine wameanza kuomba nafasi katika vyuo vya nje kwa hofu ya kukosa nafasi katika vyuo vya ndani kwa kuwa havitoshelezi kwa kila kozi na hasa za afya. Kwa vyuo vya ndani, wengi wana ndoto ya kusoma katika chuo kikuu kishiriki cha tiba Muhimbili MUHAS. Lakini ushindani mkubwa unatarajiwa kama ilivyokuwa mwaka jana, kwa kuwa kama vilivyo vyuo vingine, MUHAS nacho hakina uwezo wa kuchukua wanafunzi wengi. Kumbukumbu za udahili mwaka jana zinaonyesha kuwa kozi 3 kati ya 12 chuoni hapo ni kimbilio kwa wahitimu wengi, lakini wanaopata nafasi ni wachache.
Wanafunzi wanaosoma PCB, Physics, Chemistry na Biology, lengo lao kubwa ni kuwa madaktari, kuwa wafamasia, kuwa madaktari wa kinywa na meno. Sasa hili eneo lina ushindani mkubwa, na kwa sababu ya ushindani mkubwa ule uliokuwepo, kile kiwango nacho inabidi kidogo tukiinue juu kiendane na mahitaji ya hilo eneo. Kwa hiyo kwa mwaka jana tuliweka kiwango cha chini cha ufaulu kuwa ni pointi 8.
Tume ya vyuo vikuu wanakiri uwepo wa changamoto hiyo, kwamba kuna uwezekano wa vijana wengi kuachwa nje ya udahili licha ya kuwa na sifa.
Kazi ya TCU ni kuangalia, kusimamia ithibati ya ubora wa elimu ya juu. Kwa hiyo tunaangalia nani anaingia chuo kikuu kwa sifa zipi. Sifa kuu tunayoiweka sisi ni mwanafunzi walao awe na pointi 4 yeyote kwa degree ya aina yoyote. Kwa standard ya mwaka jana, maana yake mwanafunzi mwenye D, D walao na S kwa masomo yake ya principal anaruhusiwa kusoma chuo kikuu kwa degree ya aina yoyote. Sasa vyuo kutokana na uhalisia, na kila chuo kina haki ya kufanya hicho wanachokifanya, wana set maximum standard. Hata wasinge set maximum standard, bado wanafunzi wanaohitaji kozi za afya ni wengi, hawatatosha.
Masomo nje ya nchi ndio pendekezo la Global Education Link. Hawa ni mawakala wa vyuo vikuu nje ya nchi katika kipindi hiki ambacho vyuo vya ndani vinaendelea kupanua uwezo wake wa kudahili kutokana na ushindani mkubwa uliopo.
Changamoto ipo. Je, ile kozi unayotaka kusoma ukishakuwa na ile division 1 yako nzuri, unaweza ukacompete na wenzako kuichukua nafasi ya kozi unayoitaka? Wewe kama mzazi umefanya preparation ipi? Kwa nini usikusanye hiyo fedha? Akimaliza tu umtamkie kwamba ushindi wake wewe ulikusha muandalia school fees, na school fees hii sasa unalipa chuo chochote anachotaka kuingia, aidha ni ndani ya nchi ama ni nje ya nchi.
Si tatizo kusoma nje ya nchi, kwa sababu ikitokea mtu amesoma nje ya nchi, kozi hiyo hiyo ambayo angeweza kuisoma chuo cha hapa ndani, manake anarudi na added advantage, kwa maana ya kwamba atakuwa ana exposure kubwa zaidi, na hata utafiti wake huku aliofanya uliomwezesha kufanya hiyo degree unaweza ukawa na upana zaidi. Wakija wakiungana na huyu aliyesoma ndani ya nchi, wanaweza wakawa na wakatengeneza kitu kimoja kizuri zaidi, tofauti na wote wangekuwa kwenye chuo kimoja ndani ya nchi. Kwa hiyo si tatizo mtu kusoma nje ya nchi, ili mradi tu awe na sifa ambazo zingeweza kumwezesha kusoma hapa.
Ila apate kitu kutoka TCU kinaitwa no objection letter. Atuambie, mimi nimekosa nafasi hapa ndani, nimepata chuo South Africa, chuo hiki mnakitambua? Basi.
Iwe utapata nafasi ndani ama nje, ni muhimu kuanza maandalizi ya kuomba kudahiliwa mapema zaidi. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegea.
Mifuko ya jamii imetakiwa kuhakikisha inazitunza vyema na kwa usahihi taarifa za uchangiaji za wanachama wao kwa kipindi chote cha utumishi ili kuondolea usumbufu wakati wa kustaafu kwao. Rai hiyo imetolewa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango bungeni Dodoma alipowasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka ujao wa fedha 2018/19, ambapo ameliomba bunge kuidhinisha jumla ya shilingi trilioni 12.5. Zaidi huyu hapa Mariam Shedafa.
Kwa mujibu wa Waziri Mpango, wastaafu wengi wamekuwa wakipata usumbufu wakati wa kustaafu kutokana na kutokuwepo kwa taarifa sahihi za michango wakati wa utumishi wao ambazo zinasaidia kuwapatia fedha hizo kwa wakati.
Katika mwaka 2017-18 serikali ilitenga kiasi cha shilingi trilioni 1.0 kwa ajili ya kulipia michango ya mwajiri kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hadi kufikia Aprili 2018 kiasi cha shilingi bilioni 716.19 sawa na asilimia 71 kilitumika kulipa michango ya mwajiri kwa watumishi wa umma.
Katika hatua nyingine, kamati ya Bunge ya kudumu ya fedha na mipango imesema kuwa licha ya kuwa bajeti inapitishwa kwa fedha zilizoombwa, bado hairidhishwi na utolewaji wa fedha za utekelezwaji wa miradi ya maendeleo iliyopo chini ya wizara hiyo.
Kwa upande wa utoaji wa fedha za maendeleo katika kipindi cha mwezi Julai 2017 hadi Machi 2018, hali sio ya kuridhisha. Takwimu zinaonyesha kuwa kati ya mafungu 47 ya wizara mbalimbali yanayostahili kupata fedha za maendeleo ni mafungu 16 tu yamepata fedha zaidi ya asilimia 50.
Mara tu baada ya kuwasilishwa kwa makadirio hayo, baadhi ya wabunge wakapata nafasi ya kuchangia, ambapo wameweka bayana kuwa bajeti inayotekelezwa inakuwa tofauti na ile ambayo imepitishwa hapa bungeni.
Kuna mipango mingi ambayo inatekelezwa na wizara hii ni ile ambayo haiko kwenye mpango wa miaka 5 wa taifa. Sasa mimi sio mchumi, I'm a theologian by professional. Inanichanganya kidogo kwamba sasa hiyo mipango ni ipi mnayoisimamia, kwa sababu tunakuwa na priorities, tunaweka mikakati, lakini mwisho wa siku tunapokuja kwenye utekelezaji mnaleta vitu vingine kabisa ambavyo havikuwekwa kwenye mpango wa nchi, mnaanza kufanya vitu ambavyo havipo.
Ombe wizara yako, Waziri wa Fedha, fedha hizi za miradi mbalimbali basi ziende kwa wakati ili shughuli kule kwenye halmashauri yetu zilizopangwa ziweze kwenda vizuri zaidi.
Makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha na Mipango kwa mwaka wa fedha 2018-2019 yatajadiliwa kwa siku mbili mfululizo hapa bungeni na itapitishwa Mei 5 endapo wabunge wataridhia. Kutoka bungeni Dodoma, Mariam Shedafa, Azam News.
Tukisalia kwenye mijadala ya bajeti, Wizara ya Afya Zanzibar imesema inazikabili changamoto za kiutendaji zinazowahusu watumishi wa sekta ya afya ili kuwawezesha wananchi kupata huduma bora ya afya iliyokusudiwa. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya wa Zanzibar Hamad Rashid Mohamed alipowasilisha hotuba ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka ujao wa fedha. Naima Haji anatuarifu zaidi.
Sekta ya afya ni miongoni mwa sekta zinazotegemewa sana duniani, ikizingatiwa kuwa huwezi kuwa na taifa bora na imara ikiwa wananchi wako hawatakuwa na afya nzuri. Kutokana na umuhimu wake, Kamati ya Ustawi wa Jamii inaishauri Wizara ya Afya Zanzibar kuongeza bajeti yake ili kusaidia upatikanaji wa huduma bora za kiafya kwa wananchi.
Bado ipo haja kubwa ya kuimarishwa vituo hivi kwa kuweka wafanyakazi wa kutosha, uwepo kwa madaktari katika vituo pamoja na dawa, basi vitasaidia sana kupunguza idadi ya wananchi wanaokwenda hospitali kuu ya Mnazi Mmoja ambayo hivi sasa serikali imeifanya ndio hospitali ya rufaa kwa wananchi wetu.
Katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma za dawa wakati wote, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeongeza bajeti ya dawa marudufu Kutoka bilioni 4 hadi bilioni 7 kwa mwaka 17/18 na kufikia bilioni 12.7 kwa mwaka wa fedha ujao, yani 18/19. Ongezeko hili la bajeti haijapata kutokea, hivyo wizara inaamini kwamba itasaidia kupunguza baadhi ya changamoto zilizopo katika sekta ya afya.
Suala la ukosefu wa baadhi ya huduma katika hospitali za serikali inawamwaga machozi baadhi ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na kuitaka wizara kuongeza watumishi na vifaa tiba katika hospitali na vituo vya afya hususan vijijini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana sana sana. Sasa hivi kuna msiba mkubwa katika jimbo la Kiwengwa, wananchi wawili wamepoteza maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya masuala yametosha, tena yametosha sana. Watoto wadogo wamepoteza maisha yao kwa ajili ya madaktari uzembe wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba sana Mheshimiwa Waziri afanye uchunguzi ili kuhakikisha kwamba madaktari waliofanya uzembe huu wanachukuliwa hatua.
Hata hivyo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wamehoji hatua zinazochukuliwa na serikali katika kuhakikisha inajenga kituo maalum kinachotambulika cha daladala, ambapo baada ya kuondolewa kituo cha Darajani hadi sasa katika mji wa Zanzibar hakuna kituo kinachotambulika kwa ajili ya maegesho ya magari. Kutoka Baraza la Wawakilishi, Naima Haji, Azam News.
Ukarabati wa soko la kimataifa la samaki la Feri jijini Dar es Salaam umeanza kutekelezwa na kukamilika kwa zaidi ya 90% ya ujenzi wa chemba, huku zaidi ya 60% ikiwa imekamilika katika ujenzi wa barabara. Ukarabati huo ni utekelezaji wa agizo la Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo, aliyefika kukagua miundombinu ya soko hilo mapema mwezi uliopita na kubaini uchakavu wa miundombinu, ndipo alipotoa siku 45 za marekebisho kufanyika na kukamilika.
Kulikuwa na shimo ambalo lilikuwa limetoboka, nafikiri tumeliona tayari, ukarabati wake umeshafikia 98%, baki sehemu ndogo ndogo tu za kumalizia. Na barabara ni kama unavyoona, vifaa vyote viko hapa kuijenga. Nadhani katika wiki mbili zijazo ukija utakuta kwamba barabara tayari inaonekana. Kuna usumbufu ambao unajitokeza. Kwa mfano hapa magari huwa yanakuja yanashusha samaki, lakini sasa hivi hayawezi kuja kwa sababu ya hali halisi ya ujenzi. Kwa hiyo tuvumilie kwa muda, turekebishe, hali itarudi kwenye hali ya kawaida.
Kwa sababu kutokana na spidi tunaona inavyokwenda, kama itaendelea hivi hivi, basi tutafurahia hali yetu ya ujenzi.
Tufanyiwe himaya na banda hili liezekwe, kwa sababu tumechoka kukodi mevuli hii.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Ruvuma kimechukua kadi za wanachama wa madiwani wote wa chama hicho kwa muda usiojulikana katika halmashauri ya manispaa ya Songea, hali iliyozua taharuki ikiwa hatua hiyo ni kuwanyang'anya wanachama au la. Zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Hawa ni miongoni mwa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi CCM, na ndiyo chama kilichopewa dhamana na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliongoza taifa hili, kusimamia na kutekeleza shughuli mbalimbali za kimaendeleo kupitia ilani ya chama hicho, kuanzia kitongoji hadi taifa, madiwani wakiwa ni sehemu ya kusimamia maendeleo hayo.
Mbele yenu mnaoona hapa ni madiwani wa manispaa ya Songea.
Lakini kuna hali ya sitofahamu imewakumba madiwani wa CCM katika halmashauri ya manispaa ya Songea baada ya chama hicho kuchukua kadi kutoka kwa madiwani hao.
Kadi zetu zimebaki pale mkoani mpaka maelekezo mengine yatakapotoka, na sisi kwa kutii mamlaka ilibidi tuziache, na mpaka sasa ziko mkoani.
Kwa wengine walijitahidi kuhoji, lakini mimi binafsi baada ya kuingia nikaambiwa kwamba hii kadi yako tunaipitia, baada tukupa taarifa kwamba kurudisha kadi yako.
Haraka haraka ukiwauliza Watanzania sifa ya kwanza kumtambua mtu kuwa ni mwanachama wa chama fulani, utaambiwa ni lazima awe na kadi ya chama husika. Lakini je, anapoikosa kadi hiyo? Hapa ndipo taharuki ya madiwani hawa wa CCM hapa Songea imeota mizizi.
Nafikiri ingalikuwa kwamba wao wanahitaji kutunyang'anya, wangetuambia bwana tumwanyang'anyeni kadi, lakini kauli wa kuitoa.
Hatima yangu sijajulishwa na vikao, lakini mimi najua vikao vyenye mamlaka ndio vinaniambia.
Azam News imemtafuta mwenyekiti wa CCM mkoa wa Ruvuma, Odo Mwisho,
Kadi sio za mtu, ni kadi za sisi. Kwa hiyo zile kadi ni za chama. Kwa hiyo chama kiliwaagiza kwamba walete kadi zao tuziangalie, tuangalie uhai wao, na tumejiridhisha. Kwa hiyo utaratibu mwingine mtajulishwa baada ya vikao kufanyika na kukamilisha utaratibu wake.
Kutoka hapa, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Isiyokuwa ya kawaida huko mkoani Geita, mwanamume aliyejulikana kwa jina la Bernardino Kasambula ameamua kuishi juu ya paa la kanisa la Pentekoste kwa muda wa siku 3 sasa bila kushuka, kwa kile alichokieleza kuwa ni kudhulumiwa ardhi na familia wanaoidai kuachiwa urithi na marehemu babu yao. Tukio hilo limevuta hisia za watu wengi kufuatia msimamo wake wa kutokushuka juu la paa mpaka haki ipatikane, kwa maelezo kuwa walipokonywa ardhi hiyo baada ya kufungwa miaka 30 jela. Esther Sumira anasema zaidi.
Licha ya jeshi la polisi kufika eneo la tukio na kumtaka kushuka, Bernard Kasambula aliendelea na msimamo wake wa kubaki juu ya paa la kanisa.
Ikabidi mimi nipande juu ya bati hapo. Akapandisha ngazi, nikamweleza wewe unanitambua na mara nyingi umekuwa ukinikamata. Akasema lakini kweli twende tukaongee kituoni. Nikamwambia tutaongeaje kituoni na imekuwa ni mazoea.
Bernard amesema eneo hilo na maeneo mengine zaidi ya ekari 15 yana mgogoro na familia ya Bibi Helena Bajimu, na kwamba uamuzi wake wa kuendelea kukaa juu ya paa ni kuzuia kanisa lisiendelee na ujenzi.
Hili ni eneo makaburi ya babu yangu yako hapa, ya shemeji zangu, dada zangu, wadogo zangu. Sasa nashindwa kuelewa haki iko wapi.
Mwenyekiti wa mtaa wa Mwembeni kata ya Nyankumbu amekiri kuwepo kwa mgogoro huo.
Kuna mtu ameamiliki. Ni sehemu tatu. Kuna hapo kwenye eneo lenye kanisa, kuna mashamba yao huku mbugani huku, na eneo lingine liko Nyantolotolo, na yote yalichukuliwa na familia hii moja.
Uongozi wa kanisa hilo umesema wao hawahusiki na mgogoro huo isipokuwa ni wapangaji tu.
Niko katikati. Kwa hiyo yule atakayeshinda akiwezekana kuniuzia ananiuzia, akiniambia ondoka naondoka. Ndio maana hata hili tunalojenga hili hatujengi la imara sana kwamba labda kwamba ndio tutakaa hapa hapa, hapana. Ndio maana tunatumia miti.
Hadi sasa mtu huyo bado yupo juu ya paa akimsubiri mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wa Geita wafike kwenye eneo la tukio ili kupata suluhu ya mgogoro huo, na kwamba huduma ya chakula na mavazi anahudumiwa na jirani zake.
Naam, ni taarifa ya Fatuma Almasi Nyangasa. Nadhani atateremka tu kwa sababu atasikia njaa, atataka kula. Naam, tumalizie hivi. Mara nyingi panya anapokumbana na mtego kutoka si rahisi. Nyumba zinazosumbuliwa na panya huweka mitego ambayo huwekwa chakula, na panya akienda tu kugusa chakula ule mtego unafyatuka na kumbana. Sasa siku hizi kuna panya wababe, wanakula chakula ulichowategea na huo mtego wanaofanya kama wapo gym vile.
Panya hawezi kufanya vitu kama hivi. Sasa kala nini? Kala mkate au? Eh? Amekula mkate pale.
Sijui walimwekea nini.
Amekula ni mkate ule.
Pembeni pale kuna kama mkate au sijui cheese ile.
Wametengeneza hivi.
Ah, ndo mambo haya. Kuna panya wababe siku hizi.
Amepiga push hapo.
Hatari kubwa. Naam, tukamilishe basi taarifa hii ya habari kwa muktasari.
Watazikwa wote wawili wakiwa pamoja, hawatatenganishwa.
Iringa ya zizima kwa simanzi, miili ya mapacha Maria na Consolata kupumzishwa kesho kutwa Jumatano.
Kwamba inaonekana hawa watoto toka wamezaliwa walikuwa na upumuaji ambao hafifu.
Madaktari wabainisha mateso ya kiafya waliopitia mapacha Maria na Consolata.
Kwa sababu mkataba sisi na Maxcom hatuna mpaka hivi tunavyozungumza.
Hasara yazidi kuuandama mradi wa UDART, milioni 100 za yeyuka kwa sababu ya mgomo. Kufikia hapo ndio tunakamilisha taarifa hii ya habari kwa leo. Nakushukuru sana umekuwa nasi tangu mwanzo hadi tunaikamilisha taarifa hii ya habari. Hashimu Ibwe akiwa tayari kabisa kuja na mshike mshike viwanjani. Mimi ni Charles Hillary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Inabidi tumpishe kwa taarifa nyingine ya habari. Usikose kujiunga nasi panapo majaliwa kesho. Alamsiki.